Pombe nini, kwa hiyo Waislamu watalewa nini vizuri. Kuna shehe mmoja hivi anawekaga nywele hivi, anazungumza zungumza sana mambo ya wanawake, anaitaga mizigo mizigo. Kuna video moja hivi alikuwa anazungumzia hiyo pia.
Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, lazima sasa tueleze ukweli kinaga ubaga.
Ndio.
Hakuna pepo ya mapumziko ambayo iko namna hii yenye pombe ya kulewa miaka 40, mtu hajitambui, anajinyea, anajikojolea akiwa amelala. Hakuna pepo ya namna hiyo, hakuna mbingu ya, ni mateso aliyoiandaa Allah baada ya maisha haya duniani. Maana umeahidiwa kule peponi kuna wanawake mahurlaini. Mahurlaini ni wanawake wa macho ya vikombe, macho makubwa, ambao hawaingii katika siku zao za kike, waingii mwezini. Kwa hiyo wameambiwa watapewa wanawake wazuri huko. Sasa wanajitahidi angalau wafie kwenye Uislamu, yani mtu waitwe Waislamu, lakini waahidiwe kupewa hao wanawake huko peponi. Na ujue sasa udhaifu wa Waislamu ni uzinzi.
Okay.
Na ndio maana anaweza akaambiwa hapa duniani oa wanawake wanne, halafu baadaye unapewa wanawake peponi. Sasa anajua la, hao wanawake wanne ambao nimeambiwa nioe hawa, huku nitapewa wengine, wacha nikomae.
Okay.
Lakini hata wanne alioambiwa aoe, ana wanawake wengine pembeni wa zinaa, wa uzinzi.
Okay.
Sasa nataka nikwambie, anharu minal mai ghairi asini wa anharu minal labani ladhati lisharibiha, minal khamri ladhati lisharibiha. Hiyo pombe kwa kweli watainywa watu, watashiba kama vile watu wanakunywa pombe za kawaida na kulewa. Hii pombe wanaokunywa hapa duniani ni mfano tu.
Okay.
Lakini ya kule ndio pombe ya kweli kweli.
Ndio.
Sasa hiyo pombe itakayokuwa wamelewa na kuwa hivyo, mateso yake ni hayo. Lakini kuna maji kwenye mbingu hiyo, ndani ya pepo hiyo, wakinywa tena kile kijiko cha chai, yale maji yakifika tumboni yanakata chango za tumbo zao. Yale maji kidogo,
Okay.
chango za tumbo zinakatika. Ndugu yangu, nataka nikuulize swali, hata wewe mtangazaji, kweli kama hiyo ni pepo, kama hiyo ni mbingu, ndio malipo mazuri ya Mungu Allah, watu waendelee kuteseka umbo, anywe maji lakini maji yale yakakata chango za tumbo zake? Hiyo sio pepo, hiyo sio mbingu, ni mateso katika mateso.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo Waislamu wenzangu, inawezekana mashekhe hawawaambii vizuri jinsi yalivyo,
Au wao wenyewe hawajui.
ama wao hawajui. Sasa unajua hata shekhe anapokuwa anatoa hutuba msikitini, ni karatasi amekuwa ameiandaa, anatoka nyumbani na karatasi yake, atazungumza hayo.
Ndio.
Na hakuna Muislamu hata mmoja atakuwa na Qur'ani au kitabu cha hadithi au cha sunna ya kwamba shekhe amesimama na kitabu fulani, wacha tuangalie. Kama vile Wakristo, mchungaji anasema tufungue kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 2. Wote walio na Biblia wanafungua, wanasoma yale maandiko.
Wanasoma hayo maandiko ya.
Sasa kama atakosea kwenye yale maandiko, huyu mshirika aliyokaa huku atajua hapa mchungaji amechapia. Lakini Muislamu sio hivyo. Yale anayoyasema mwenyewe kwenye hotuba ni ya kwake mwenyewe aliyoyaandaa. Kwa hiyo akikosea asikosee, hakuna atakayejua amekosea.
Mtu analosikia tu anasema ile liko sawa.
Sawa. Sasa huo ndio ujinga wa Waislamu.
Kweli. Okay.
Halafu hawana kipindi cha maswali kumuuliza shekhe wao.
Ndio.
Baada ya hotuba ile waliosikia, shekhe nauliza swali, hakuna hiyo. Lakini sisi kanisani kuna kipindi cha maswali, kuna kipindi cha Bible study.
Ndio.
Mchungaji anafundisha somo alafu anauliza maswali. Kuna mtu ana swali, anauliza mtu pale hapa hataelewa, ameona paeleweka vibaya, mchungaji hapa pakoje, mimi sijaelewa, anamuelewesha.
Okay, okay.
Sasa haya watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sasa tunawapa maarifa ndugu zangu Waislamu kwamba mchukue haya maarifa mjifunze, na ninyi Wakristo mjifunze kwetu. Sisi tunaotoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo, sisi hatuji kutafuta mafedha, hatuji kutafuta vyeo.
Mm.
Sikilizeni, mimi nilikuwa napata mshahara mzuri dola 6,600 pesa za Kimarekani.
Mm.
Kanisani mnanipa nini?
Okay.
Haya, nimekuja na elimu yangu na PhD, nina elimu, nina degree 4 za Uislamu.
Mm.
Sasa kama ni elimu ninayo, kama pesa nilikuwa nazo, kama ni cheo nilikuwa nacho, lakini sikuona huko kuna maana. Maana sana ni kumwamini Yesu, kumpa Yesu maisha yangu ambaye yeye ndio njia, kweli na uzima.
Mm. Mm.
Wa innahu la ilmu lisaati fala tamtaruna biha watabiuni hadha siratu mustaqima. Yesu amesema msimuonee shaka, nifuateni mimi, mimi ndiyo njia iliyonyooka.
Mm. Mm.
Hey, hakuna mahali kwenye Qur'ani waliposema Muhammad ndio njia iliyonyooka. Tungeona hapo tungeng'ang'ania kwenye Uislamu, lakini hakuna matumaini.
Okay. Mm.
Hey.
Okay, umeongea kitu hapo. Naona kuna umeongea kitu cha ni ukweli pia, kwa sababu watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti.
Sawa
Mi kwa mfano nishakuambiwa pia kwamba wewe umelipwa na Wakristo ili uchafue Uislamu.
sawa. Yo.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya wanakuja watu hapa ambao walikuwa Waislamu wakaokoka wakamjua Yesu. Mtu anapokuja hapa kueleza ushuhuda wake atazungumza mpaka mambo ambayo alikuwa anayafanya akiwa kule Muislamu.
Sawa.
Sasa akizungumza hivyo, kwa sababu watu wengi hawataki kusikia, yaani watu wengi wanataka kusikia habari nzuri tu kuhusiana na imani ya kwake au imani yake.
Sawa.
Kuna watu wa hivyo wengi. Yaani hata kama nafikiri hapo pia ni ndio sehemu sasa ambako watu wamejifunga kwenye na kuzuia kupata vitu vingi au kujua vitu vingi.
Sawa.
Kwa sababu mtu akisikia habari nyingine tofauti kama sio nzuri kuhusiana na imani yake, hataki kusikia.
Sawa sawa.
Anasema ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kwa hiyo mimi washa kuniambia pia hivyo kwamba wewe unalipwa ili uchafue. Hiyo kauli sijui inatokaga wapi?
Uislamu.
Yaani kwa mfano hata wewe hapa, umeelewa? Kuna watu watatokea hivyo watasema, amelipwa nini ili achafue Uislamu nini, umeelewa? Hivi vile zinatokaga wapi? Kwa sababu karibia kila ambaye anatoka kwenye Uislamu na kuwa Mkristo, anapohubiri na kueleza ukweli juu ya yale aliyoyafanya na kuyaona alipokuwa kule, wanatokea watu wanaanza kusema huyu amelipwa.
Sawa.
Ile inatokaga wapi?
Asante, kwa sababu kuna mwanafiqhi mmoja, fiqhi ni mwanatheolojia wa Kiarabu, alisema ajahilu yamutu kabla mautihi, mjinga anakufa kabla ya kifo chake.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Mjinga anakufa kabla ya kifo chake kwa sababu gani? Anaweza akapita mahali pameandikwa hapa hakuna njia, ukipita hapa utapigwa risasi.
Mm.
Kama hajui kusoma ataona tu kama ni vitu vimechorwa marembo marembo hivi mapambo. Na kweli akipita pale, kwa sababu mwandishi alishaandika pale, anapita anapigwa risasi, amekufa kwa sababu ya ujinga wake. Hao wanaosema kwamba ulilipwa ili uharibu Uislamu ni wajinga, kwa sababu kila mmoja anakuwa ana kitu anachokiamini.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna aya moja inasema la yukhalifu llaha nafsan illa wusiaha, huyo Mungu haikalifishi, hailazimishi nafsi ya mtu kwamba lazima uwe kwenye dini fulani, ila anaipa wasaa wa kuchagua kwamba mimi niwe kwenye dini hii.
Okay. Mm.
Kama tunavyoamini sisi tumechagua kwamba Uislamu tumeuacha, tumeamini Ukristo.
Mm.
Ayo na Allah alisema.
Mm.
Kwa hiyo kuwa Mkristo ni halali, tumechagua, hatukupewa mafedha.
Okay. Okay.
Mimi nimesema sikupewa hela, hela nilikuwa nazo, cheo nilikuwa nacho, elimu ninayo, ndio inaitumia kuwaelimisha watu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tutaelezwa mengi, watasema mengi, wacha waseme. Watasema mchana wakiwa hawajalala, hawajashikwa na usingizi, lakini usiku wakilala hawatasema.
Mm.
Lakini tunaendelea na Injili.
Okay.
Katika watu 100 watakaosema tumepewa mahela, hatutawakosa watu hata 20 watamwamini Yesu. Na hao sasa watakuwa ni chachu kuwaendeleza watu wengine waujue Yesu. Kwa hiyo nikwambie ukweli, tunahitaji kuingia kwenye pepo ambayo Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu ni aminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Naenda kuandalia mahali nije niwachukue, nilipo mimi na ninyi muwepo. Kwa hiyo tuna haja ya kwenda mbinguni pale ambapo Yesu yupo. Ile mbingu ya Yesu amesema kwenye Yohana mstari wa 14 mstari wa 6, kule mbinguni kwa Yesu hakuna pombe, kule mbinguni kwa Yesu hakuna wanawake, kuna mbinguni kwa Yesu hakuna vya udanganya, na hakuna uzinzi. Hakuna mbingu ambayo Mungu anaandaa uzinzi mle ndani.
Yeah.
Mbingu ya Yesu alisema mbinguni hakuna kuolewa, hakuna kuoa wala kuolewa. Huko ni kutakatifu.
Okay.
Utapelekaje uchafu kwenye pepo, peponi, mbinguni? Huo ni uzinzi kama uzinzi mwingine. Wanauanza hapa uzinzi na wanakwenda kuzinia tena kule na kulewea huko. Muislamu, sikiliza nikwambie, Mungu anakupenda, Bwana Yesu anakupenda, na mimi nilikuwa Muislamu mwenzako nakupenda. Muamini Yesu, uje kwa Yesu uokolewe na uende kwenye pepo, kwenye mbingu ambayo Yesu aliahidi, nzuri, tukufu na takatifu. Ndugu yangu Mkristo, wacha upumbavu, wacha ujinga. Wengine wanabariki hata mapombe makanisani. Achana na hiyo pepo hiyo ya mapombe kule mbinguni, ndio na utaenda, kwa sababu umezoea pepo umezoea kanisa la kunywa mapombe hapa duniani. Ukitoka hapo utaenda kwenye hiyo pepo ya mapombe, ndio mtalewa sawa sawa. Nataka nikuthibitishie huo ukweli. Sikiliza hii aya nyingine, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, katika kitabu Muhammad hicho hicho, Surati Muhammad aya ya 19 inasema, fa'alamu annahu la ilaha illa Allahu wastaghfiru lidhambika walmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mtaqabbalakum wa mathiwakum. Ujue, anaambiwa Muhammad, jua hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu aliyemtuma Yesu aje kuhubiri injili duniani. Anaambiwa Muhammad, wastaghfiruka lidhambika, omba msamaha, omba toba, usamehewe dhambi zako. Muhammad anaambiwa wastaghfiruka lidhambika, omba toba, omba msamaha, usamehewe dhambi zako. Unanielewa?
Nakuelewa.
Walmu'minina walmu'minati, na Waislamu wa kike na wa kiume waombe msamaha wa dhambi zao. Ikiwa hawakufanya hivyo, wallahu ya'lamu mtaqabbalakum wa mathwakum, kama hamkutubu mkasamehewa dhambi, yeye Mungu anajua mahali atakapowapeleka. Na anayesamehe dhambi ni Yesu.
Okay.
Sema amina basi.
Amen. Amen.
Anayesamehe ni Yesu, sio Muhammadi. Maanake Muhammadi ana dhambi kwa mujibu wa hii aya.
Okay.
Au nirudie?
Ah, imeeleweka.
Imeeleweka?
Imeeleweka vizuri na si ndio maana pia kuna ile watu kumwombea. Tumwombee na kumtakia rehema. Yeah.
Kwa hiyo Muhammad mtu wa dhambi, wanaomwamini ni watu wa dhambi. Amesema walmu'minina walmu'minati. Sasa ndugu yangu, utakimbilia wapi? Kama kuna mahali pa kukimbilia ni kwa Yesu, ndugu yangu.
Amen. Amen.
Ni hivi, ni kama vile watoto wawili, mtoto mwenye kwao na mtoto chokola kama Muhammad vile.
Mhm.
Wanacheza mchana, ikifika saa 2 kila mtu aende kwao. Huyu ambaye hana kwao atakwenda wapi? Lakini mwenye kwao ataenda, atagonga geti, atafungua, ataingia nyumbani kwao. Mtu ambaye hana pa kwenda atakaa nje.
Yes.
Sisi tuna mahali pa kukimbilia. Hata kama tunajua kuna mtu ameanguka dhambini, anakwenda kutubu kwa Yesu.
Amen.
Yesu nisamehe, nimekosea, sintarudia tena. Tuna mahali pa kukimbilia mpendwa.
Okay, okay.
Sasa Muislamu hawezi kwenda kwa Muhammad, Muhammad ana dhambi. Unaona?
Okay.
Sasa atatubia wapi? Ndio maana tunawaeleza njoni kwa Yesu wapendwa. Tunawaeleza kwa upendo, sio kwamba tunawatukana au tunawakashifu, hapana. Idha ta'amal biilmika takunu khaira nas. Mtu akiwa na ujuzi Na ule ujuzi akautumia vizuri. Mtu akiwa na elimu, ile elimu akaitumia vizuri, atakuwa mbora kwa watu.
Okay.
Watu watapata faida kutoka kwake. Na sisi kwa sababu tumesha kuwa ni taa, lile taa hatuwezi kuliweka chini ya uvungu, tunaliweka juu ili watu waangalie wapate nuru.
Ndio. Ndio.
Na nuru ndio hii ya kuambia kwamba watu wamwamini Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu kama una swali.
Sawa, maswali yapo huku, maswali nilionayo ni mengi.
Sawa.
Tuendelee au bado unaendelea kuna nini? Au nikuulize huko?
Haya, niulize.
Okay, sawa. Kwa mfano mimi namalizia pale kwa nani? Kwa nani yule Osama.
Osama.
Tuliona pia tukio la yule bwana, yule mission ambayo ilitengenezwa pale, watu wakashuti nini, kwamba mpaka safari zile, yani ile operation ya kwenda kumuondoa na kummaliza.
Sawa.
Na mpaka baada ya kumchukua wao walichokifanya sijui walivyomuua, wakasema wakaweka wakamfunga sijui kwenye nini zile, kwenye mabegi. Baada ya hapo wakatupa baharini. Hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja wa mwili wa nani, wa Osama.
Wa Osama.
Na watu wanahoji, wanaenda mbali zaidi, wanasema kwa namna ambavyo serikali ya Marekani na namna yule mtu ambavyo alisumbua dunia, kwa maana Osama, madhara ambayo alileta kwa watu na dunia ilivyomchukulia na kumtamani hata imkamate, inakuwaje kirahisi rahisi sana kwamba hii imemkamata alafu eti wakarusha tu huko, tumemkamata na tumemaliza huko. Kuna hiyo imekaaje? Kwa sababu ni ngumu kwa watu kuamini, mpaka kwa Wamarekani wenyewe.
Ndugu yangu, nikwambie kweli, Osama hajakamatwa wala hajauawa, na kama alishakufa sio kwa kifo cha namna hiyo.
Okay. Okay.
Osama yuko hai. Hii moja,
Okay.
amekaa mahali ambapo kwanza Wamarekani wameweka mitego yao, vitu vyao ambavyo ni vya kunasa na kumjua yuko wapi.
Okay, okay.
Huko nyuma wamekuwa wakitangaza Osama kafa, anatokea anasema mimi sijafa.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo mitambo walioiseti sasa hivi ni ile atakayotoa sauti kusema mimi sijafa, watakuwa wanamuona kabisa na kumkuta hapo yuko sehemu fulani.
Yuko sehemu fulani. Okay.
Sasa amekataa kusema kwamba niko mahali fulani.
Ndio.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo Osama hawajamuua.
Okay.
Cha msingi tu wa Marekani wajue hakuna mtu anayeweza kutoa direction ya Osama yuko wapi. Watufikie sisi watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Tutawaambia Osama mtampata kwa njia hii na hii na hii. Tunazo njia.
Amen.
Na njia nyingine ni sisi kuwaelekeza wajue kilichomzuia, kilichomfunga, kilichomlinda Osama ni kitu gani, wakijue.
Okay.
Sisi tunakijua.
Okay, okay.
Kwa hiyo ni uongo ambao wanataka kuaminisha dunia kwamba Osama amekufa na kumbe bado.
Okay. Kwa nini walifanya vile? Kwa nini waliiaminisha dunia vile?
Ndio maana nimesema walitaka aseme kama alivyosema siku za nyuma kwamba mimi sijafa, niko hai.
Okay. Mwanzo.
Sasa anapotoa sauti hivyo, vile vyombo ambavyo ile mitambo wameitega sasa itamuonyesha yuko wapi.
Okay.
Na kama ni kumuua watamuuia hapo hapo kwa mabomu, au kumkamata watamkamata hapo.
Okay.
Sasa amekaa kimya kwa sababu alishajua kwamba hivi vitu vimetegwa kwa ajili yangu.
Okay.
Akitoa tu sauti watajua. Kwa hiyo nikwambie ukweli, Osama yuko hai mpaka leo.
Ndio. Okay, sawa. Kwa ile ilikuwa ni mbinu kwa ajili ya kumkamata. Okay. Sawa. Lakini kumbe mbinu yenyewe sasa yule bwana na yenyewe ni mwamba pia.
Yule ni mwamba. Yule mwamba. Tuseme ukweli. Yule ni mwamba.
Sasa anaweza kuwa wapi? Ndo inabidi serikali kutafute za Wamarekani sasa.
Lazima waje kwetu, wapige magoti tuwaambie yuko wapi.
Sawa. Okay, sawa. Niendelee na maswali au unaendelea?
Unaweza kama una swali endelea ama niendelee mimi.
Okay.
Bado nahitaji sana nieleze kuhusu nguvu za giza ambazo zile nguvu zilikuwa nazitumia kwa ajili ya kuwasumbua watu.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Na watu wote mnaofuatilia kipindi hiki, tafadhali Kama una nafasi kaa utulie.
Ndio, ndio.
Inawezekana katika ile mambo ambayo utakuwa naeleza na wewe unaweza ukawa katika hali hiyo, bila kujali ni Muislamu au ni Mkristo au ni mpagani au nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Majaribu lazima yafike, yatufikie.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kuna kama vile mapepo, majini, ushirikina. Kuna jini anaitwa Jina Tuyadia.
Ndio.
Jina Tuyadia nilikuwa ninamtuma kwa watu, anakwenda kwenye mikono ya watu kufunga, kuzuia, kuiba pato lolote analolipata mtu.
Okay.
Jina Tuyadia, hata kama umepata milioni 100 sasa, Jina Tuyadia ana uwezo wa kuchukua hizo zote, kuziondolea matumizi uliyopanga wewe, halafu matumizi yakaenda kwa mwingine aliyetumwa na huyo Yadia.
Okay, okay.
Kwa hiyo kama kuna waombaji wanaoweza kuwaombea watu wanaoweza kufunguliwa kutokana na njia ya pato kama hiyo, lazima utumie jini Yadia, ukemee kupitia jini Yadia, atoke jini Yadia katika mikono ya watu.
Okay.
Unaweza kupata dola 200, yani ghafla ikamalizika, ikaisha.
Ndio, ndio, ndio.
Halafu baadaye imeshaisha ndio ukashangaa, jamani, dola 200 ni sawa na shilingi kadhaa za Kitanzania, mbona nimezipata na sikufanya chochote, imeshaje?
Imeishaje?
Sasa haujui, kumbe ni jina tu Yadia. Na sisi ndio tunakemea jina tu Yadia atoke kwenye mikono ya watu kwa jina la Yesu, kwa sababu hawa watu wanaopata fedha hizi wanatoa sadaka kanisani, wanatoa mafungu ya 10 kanisani, wanajitoa kwa kazi ya Mungu, kujenga makanisa, kujenga vitu vyote vya maendeleo ya kanisa.
Ndio, ndio. Amen, amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama huyu jini Yadia anatumwa kuiba pesa hizo za Wakristo, tutafanya nini?
Hatutaendelea.
Hatutaendelea. Na ujue majini ni maadui wa Wakristo na ni maadui wa Wakristo.
Amen. Ndio.
Mimi niliwatuma hayo majini kuharibu maisha ya Wakristo.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa nikiona kwamba hapa kuna kanisa na Wakristo wanaingia kusali, jina Tuyadia nilikuwa namtuma kwenye mikono ya hao watu.
Ndio, ndio.
Hata kama akipata hiyo hela basi ipotelee tu mbali, ifanye mambo mengine mabaya machafu, asipeleke pesa kanisani.
Ndio.
Sasa tunakataa katika jina la Yesu, watu wa Mungu wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe mahali popote uliposema, sema wewe jini Yadia, toka kwa jina la Yesu katika mikono yangu.
Amen.
Damu ya Yesu isafishe mikono yangu.
Amen.
Kuna jini mwingine anaitwa Jinatu Arraasi. Jinatu Arraasi anaingia, nilikuwa na mtuma, anaingia kwenye vichwa vya watu kuharibu akili za watu.
Okay.
Akili inapoharibika, hiyo akili haiwezi kufikiri, haiwezi kuwaza, haiwezi kufanya kitu chochote cha maana.
Ndio. Ndio.
Akili ikivurugika, hata wanandoa wanavurugika, wanavurugana, wanagombana, watu hawaelewani.
Ndio.
Huwezi kukaa na wewe jini ambaye ameshaharibu kichwa chako kupanga bajeti ya mapato yako au kufikiria maendeleo yako. Jini arras akiingia kwenye kichwa cha mwanaume, mwanamke amwambie vipi, amshauri namna gani, mwanaume haelewi.
Yeah. Ndio.
Na mwanamke ashauriwe vipi na mwanaume kama ameshaingiliwa na arasi? Ni hatari sana. Tufungue watu waliofungwa na haya mapepo na haya majini yanayotumwa na Waislamu kuharibu kanisa la Mungu.
Ndio. Amen.
Kanisa la Mungu sio jengo, wapendwa, nirudie. Kanisa la Mungu ni wewe unayemwamini Yesu Kristo, unawindwa na watu wengi, na mimi nilifanya hayo kuwaroga watu, kuwaharibu watu katika maisha yao. Kuna kitu ambacho Wakristo wanacho kizuri kwenye ndoa zao.
Okay.
Unajua Biblia inasema kilichounganishwa na Mungu, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Amen.
Kwa hizi ndoa za Wakristo ni za maana sana.
Ndio.
Sio kama ndoa za Kiislamu. Wakati wanafunga ndoa wanaambiwa mmeoana kwa wema, ikitokea bahati mbaya muachane kwa wema. Hivi kuna watu wawili wanaweza kukaa bila kukorofishana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa kama kuna jambo lolote limetokea, watu wawili kugombana, ndio kila yule aliyeambiwa mmeona kwa wema, ikitokea bahati mbaya muachane kwa wema, anajua hii ni bahati mbaya, niombe talaka yangu niondoke.
Hii ni bahati mbaya, nitoe taraka hiyo mwanamke aondoke.
Ndio.
Hakuna ndoa za namna hiyo.
Ndio.
Au ni maigizo.
Okay.
Mashehe wote wanaofunga mandoa kwa kauli hizo au ni mawakala wa shetani.
Kwa kujua au kutokujua?
Wanajua wasijue, lakini ni mawakala wa shetani, wanajua.
Okay.
Kwa sababu ndoa ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu.
Okay.
Ukiwa una mke, ili mambo yako yaende vizuri, ni maelewano yaliyopo baina ya mke na mume.
Ndio. Ndio.
Mnakaa pamoja, mnashauriana, mnapanga. Kwa hiyo kile mlichokipanga mkitoka pamoja kwenda kukifanya kinakwenda vizuri, na kama kikiharibika hakuna anayelaumiwa kati ya wale wawili, maana mmepanga wote.
Ndio. Ndio.
Lakini napopanga mtu mmoja na mwingine bila kuhusishwa, mmoja anasema sawa, hata kiharibike sasa kwa sababu hataka kuniambia.
Ndio, ndio.
Sasa huyu jina tu arasi ni mbaya.
Okay.
Wanapokosa maelewano mke na mume ndani, huyu ndiye msababishaji. Jina tu arasi ni mbaya, na sisi lazima tuwafundishe Wakristo wetu waelewe, na ninyi Waislamu mjue jina tu arasi ndio inasababisha mgombano kila inapoitwa leo. Sasa wewe Muislamu sema katika jina la Yesu, jina tu arasi ondoka kwenye ndoa yangu. Yaani bila kujali wewe ni Muislamu au nini, sema tu hayo, utaona ndoa inakuwa sawa. Mkristo wewe ndio wa haki. Unaposema kwa jina la Yesu una ufunguo wa kufunga na kufungua.
Amen.
Maana amesema ombeni lolote kwa jina langu. Tunaelekezwa na Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa tunapoomba kwa jina lake mambo yote yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hayo majini niliyaroga sana Wakristo, niliwatumia sana Wakristo. Unasikia mtu tu anaachana na mke wake, alafu watu wengine wanasema Wakristo tuliambiwa hawaachani, mbona wameachana? Sio wao, ni kwa sababu ya majini ya Sheikh Hamisi Hussein Arasa alikuwa anawaroga watu.
Okay. Ndio. Amen.
Kwa hiyo naomba mnisikilize vizuri wanandoa na wale watakaoingia kwenye ndoa. Nasikia na wewe unataka kufunga ndoa.
Ni kweli. Ni kweli, na umeongea jambo la tena, umenikumbusha hapo. Na nikumbushe pia watazamaji hapo kwamba ndoa ni kitu kizuri ambacho, lakini kwa watu kama sisi tunapoingia kwenye ndoa huwa kuna maandalizi pia ambayo tunatakiwa tufanye, lakini na mahitaji pia.
Sawa.
Sasa unaona tulivyokaa mimi na wewe hapa, ili limekuwa darasa endelevu ambalo kuna watumishi wako wengine walipita hapa, watumishi wenzio, na wengi kama leo uko hapa pia, na wengine watakuja kesho.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa ni makutano kati ya watazamaji hapo pamoja na kama nyinyi ambao tunakuja hapa.
Sawa.
Kwa kuna muda nikawa nimewashirikisha watu hapo ili waweze pia kunisaidia, kusapoti, kuchangia nini, kwa sababu mahitaji yanakuwepo.
Sawa. Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kama ambavyo pia umekuwa umejua na tulizungumza pembeni pia kwamba hata kipindi na chenyewe pia kinakuwaga kwa sababu ya gharama.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunashauri au tunasisitiza watu kama ambavyo wamekuwa wakimtolea Mungu na kujiunganisha na madhabahu za Mungu, basi waweze kufanya pia na hapa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ongea kidogo basi.
Kusema ukweli, kwanza mimi mapesa yangu nitayaleta kwako kwa ajili ya kazi hii ya kufunga hiyo ndoa.
Amen. Amen.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Amen. Amen. Amen.
So, kuheshimiwa ni sisi tutakaoiheshimisha pia.
Ndio, ndio.
Sio zile ndoa za bla bla za mkeka.
Ndio.
Hizi ni ndoa sahihi takatifu.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tutoe pesa zetu.
Ndio.
Na wewe ndugu yangu unayeweza, mwenye kipato chochote, msapoti ndugu yetu.
Amen.
Msapoti kwa lolote na kwa chochote. Na mimi kwenye huduma yangu nitatoa maelekezo mazuri kwa ajili ya huduma ya huyu bwana, hata kwa ajili ya ndoa yake.
Amen.
Lazima tumsapoti.
Amen.
Hata sisi tunafika kama hapa, huduma zetu zinawafikia, yeye ndio chanzo. Kwa hiyo tusimsahau pia kwa yale anayoyafanya.
Amen. Amen.
Manake ndugu yangu, malipo ni hapa hapa duniani, alafu kule mbinguni ni hesabu.
Ni kweli. Amen. Ni kweli.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anahitaji kubarikiwa, ambariki ndugu yetu mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa tunaendelea.
Amen. Ndio.
Kuna jini anaita jina tu Wajihi.
Okay.
Wajihi ni jini niliyokuwa na mtuma na mroga na waroga watu kuchafua uso wao, sura zao. Huyu Wajihi anaondoka na takataka na uchafu anaupaka usoni kwa mtu. Na pia huyu Wajihi Anahusiana na jini anaitwa Damia. Jini Damia nilikuwa namtuma na pia anashirikiana na huyu kwenda kuharibu sura za watu.
Okay.
Akishirikiana na kunguni. Unajua kunguni?
Nawajua.
Wale kunguni ukimshika yule kunguni ukamfinya ukamuua, damu inayotoka kwa kunguni ni damu inayonuka sana.
Ndio ndio.
Sasa Wajihi na Damia wanachukua ile damu ya kunguni wanaipaka kwenye sura, kwenye uso wa mtu, awe mwanamke, awe mwanaume, awe binti wa kike, awe kijana wa kiume.
Okay.
Akipakwa hii damu ya kunguni, nakwambia hata auze dhahabu, auze tanzanite, auze lulu, auze nini, akiwa amepakwa na hiyo damu, hakuna atakachokifanya kiende sawa sawa, hakuna atakachofanikiwa.
Ndio. Hakuna atachofanikiwa. Mtu ambaye amepakwa hiyo damu anawezaje kujijua?
Ni vile anavyofanya vitu anaona haviendi mbele.
Ndio.
Anaweza kuwa anafanya biashara, biashara yake haisongi mbele bali inadidimia.
Ndio. Ndio.
Anachukua biashara, baadaye ya kulipa anakuwa na madeni mengi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na waroga hayo majini kusababisha wasifanikiwe kwenye biashara zao, kwenye maisha yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kinachoweza kumsaidia mtu huyo, kinachoweza kumsaidia ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka mikononi wakati anagongwa anapigiliwa misumari, damu iliyomwagika kutoka kichwani, maana pale kichwani alipigwa mijeledi, damu ikamtoka. Sasa kujisafisha ni kuita damu ya Yesu imuoshe. Sio tu kuita, unafanya vitu kwa imani.
Ndio. Amen.
Na yapo makanisa, wapo watumishi wa Mungu wa kweli wanafanya vitu sio kwa maigizo, wanamaanisha kuwasaidia watu, kuwakomboa watu.
Amen. Amen.
Mimi niliowaroga wakarogeka walikuwa ni wale watu ambao hawamjui Yesu kabisa.
Amen.
Lakini wale waliomjua Yesu, nilikuwa nikimtuma jini ampake damu ya kunguni fulani, lakini huyo jini mwenyewe anashindwa kufika kwa mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba niliwaroga watu kwa ushirikina kama huo, kwa uchawi kama huo, wale ambao walikuwa hawamjui Mungu, hawamtaki Yesu.
Amen.
Nirudie, kwenda kanisani sio tiketi ya kuwa ni Mkristo wa kweli.
Ambaye utalindwa na Mungu.
Manake kwenye msafara wa nani?
Mama,
Wakenge na mamba wamo. Kwa hiyo kwenye makanisa kuna Wakristo wa kweli na kuna Wakristo bandia.
Ndio.
Sasa wale Wakristo bandia ndio wanaoharibu Ukristo. Kwa hiyo nataka nikueleze ndugu yangu, naomba kabisa uwe mtu wa kweli. Kama unaingia kanisani, ingia ukiwa umebadilika, omba msaada kwa kiongozi wako wa kanisa akuongoze sala ya toba, uokoke, usimame vizuri kwa Yesu, ndio utapata furaha katika nafsi yako ya wokovu. Alwajihi ni jini mbaya, tumesema ndiye anayechafua, anayeharibu sura za watu.
Ndio.
Kuna watu unamuona uso sio wake, uso unabadilika, unabadilishwa.
Okay.
Unaona mtu anaweza kuwa na sura kama ya nyani, mtu anaweza kuwa sura kama ya tumbili, sura kama ya mbuzi, sura kama ya kuku, lakini yeye akitazama kwenye kioo hivi anajiona yuko sawa sawa, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Lakini ukimwangalia hivi, wale wenye macho ya rohoni anajua huyu hayuko sawa sawa.
Okay, okay.
Sasa huwezi kuyajua bila kufundishwa. Nenda kwenye makanisa wanayofundisha hayo mambo ya ukombozi, mambo ya kujua, utafundishwa na utaelewa.
Ndio.
Sema surati jina tu wajihi ni jini mbaya sana. Na wewe ndugu yangu jifunze, kama una kalamu andika kwenye daftari yako, jina tu wajihi ni jini mbaya anayeharibu watu, anayechafua watu, akitumwa na wachawi, kama nilivyokuwa nawatuma mimi Sheikh Hamisi Hussein Mubaraka.
Okay.
Kuna jini mwingine ambaye nilimtumia kuwaroga watu. Hayo ni mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi. Nataka uelewe. Kuna jini anaitwa Suduri.